Kimenukuliwa kinaenda kuwekwa sehemu maalum. Hata ukirudi yule malaika anaoandika mambo mema anaitwaje yule? Si anaitwa Raqibu. Shahadatan tashfi alquluba min as-saqam. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa shafi'ana wa mustafana Muhammad ibn Abdullah sayyidul khalaiq wal bashar wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-a'izza, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu subhana thumma subhana kwa kutujalia kuweza kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wabitali tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa tuna afya timamu kabisa. Kuna wenzetu walikuwa wanatarajia kufika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa sababu ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amezipanga akazitengenezea mazingira kwamba wewe mwisho wako wa kuishi mwezi huu wa Shaaban, Ramadhani hautoikuta. Nitawabakisha wale ambao wenye haki zaidi niliowagongea miuli ili waweze kuikuta Ramadhani, na ndiyo sisi Mwenyezi Mungu aliotujalia tuwepo ndani ya wakati huu. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, muhadhara wetu wa leo utaangalia sana jina linaloitwa taqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa tangazo maalum kwa kila Muislamu, ametoa tangazo hili kwa kila muumini, na tangazo hili lilipofika wakati wake, kila mtu alijua kwamba anastahili afanye nini. Allahu Jalla Jalalu aliposema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahu Jalla Jalalu amesema, enyi ambao mulioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili nyinyi muwe wacha Mungu. Hii niliyotoa hapa ni tafsiri ya mafuhumu, lakini ukitizama ndani mwa aya hii ina vipengele vikuu vitatu. Ndani ya aya kuna vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, Allahu Jalla Jalalu aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, hii ni juzu, ni fungu la kwanza. Fungu la pili, Allahu Jalla Jalalu akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Fungu la tatu, Allah akasema la'allakum tattaqun. Sallu ala nabi. Ukitizama hii aya ina thalathatu juz'iyat, hizi juzuu tatu inabidi kila mmoja azitambue Muislamu yoyote, sio kwa namna ya mafuhumu ya kawaida, lakini kwa sababu maudhui ya leo ni uchamungu, Tutaelekea ndani ya ule uchamungu wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, ni mnukuu mwana wa chuoni mmoja anaitwa Said Qutubi rahimahullahu ta'ala alayhi. Mwanachuoni huyu ameyasema maneno haya katika tafsiri yake inayoitwa Fi Dhilali al-Quran. Nimenukuu maneno haya katika kitabu chake cha tafsiri Said Qutubi inaitwa Fi Dhilali al-Quran. Mwanachuoni huyu anasema hivi: Inna Allah subhanahu wa ta'ala ya'lam anna taklifa amru tahtaju nafsu al-bashariyya fihi ila aunin wa daf'in wa istijasha litanhadha bihi wa tastajiba lah mahma yakun fihi min hikmatin wa naf'in hatta tattani'a bihi wa taradha alayhi. Mwanachuoni huyu wanasema kwamba tambueni nyinyi waumini, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lam, anatambua anna taklifa amru, kwamba kulazimisha jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatambua. Mwenyezi Mungu anatambua kwa nini amekulazimisha wewe ufunge. Tahtaju nafsul bashariya, la kwanza inahitaji nafsi ya mwanadamu, yani inahitaji nafsi yako wewe mwanadamu, fihi ila aunin, ndani yake kupatikane msaada. Kule kufunga kwako wewe mwanadamu Muislamu wewe, Allahu tabaraka wa taala kwanza ameleta msaada kwenye nafsi yako. Sikiliza vizuri mwanachuoni huyu. Wadafiin, na kipengele cha pili anasema huyu bwana, Allah ameleta msukumo ili msukumo huu uweze kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu akasema wastijasha, kuwe na hofu katika moyo wako. Kwa kipengele cha kwanza Allah ameleta saumu, nia na mazumuni kwanza uwe ni msaada kwetu. Jambo la pili uwe ni msukumo, hii saumu iwe ni msukumo. Mtu anaacha kula kwake na mambo yake yote anayaacha, uwe ni msukumo. Msukumo wenyewe ndio iwe sababu ya kumtambua Allah. Wastijasha, jambo la tatu uwe na hofu ndani ya moyo wako wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu bwana akasema litanhadha bihi watastajiba la, ili nafsi yake muumini iwe na msimamo na ikubali amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Litanhadha bihi watastajiba la, ili nafsi ya Muislamu iwe na msimamo wa kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na saa yoyote iwe ina uwezo wa kufata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahma yakun fihi, katika hali yoyote itakavyokuwa. Min hikmatin, kutokana na hikma ya saum, wa naf'in, na kutokana na manufaa ya saum, hatta tattania bihi wa taradha alayhi, mpaka nafsi ya mwanadamu, nafsi ya Muislamu iridhie na itosheke kwamba mimi ni mwanadamu, alioniamrisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuja kwa somo hii ni msaada wa nani? Wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala alaina fi ummati Muhammadin. Kwanza acha kufika kwenye lengo tuwe wacha Mungu, kwanza huwe ni msaada. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alichagua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu maalumu hiki alipewa Mtume, nyamati zilizopita hawajapewa, na hiki alichopewa Mtume ndio kilio chetu kila baada ya sala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotengeneza kilio chetu hiki akatengeneza kitu kinaitwa saumu, lakini asilia ni katika salati al-maktuba. Asili yake ni hapa tunaposimama ndani mwa salati al-mafrudh au al-maktub, tunaposema bismillahir rahmanir rahim, Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin. Alafu tunasemaje? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe Allah peke yako ndiyo tunayekuabudu na tunataka msaada kutokana kwako wa kutuwezesha sisi tukutambue wewe Allah. Tunaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nakhusuka bil ibada wa nakhusuka bil isti'ana. Tunakutakasa Mwenyezi Mungu kwa kukuabudu na tunakutakasa wewe kwa kuhitaji msaada kutokana kwako. Msaada mmojawapo Allah aliyotugea ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sallu ala nabi. Ndio maana aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kwa sababu ninakujueni nyinyi ni madhaifu, lazima nikupeni msaada munitambue mimi Allah. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aywa, ndugu zangu, bwana mkubwa huyu alipomaliza neno hili, tukawa tumepata sura maalumu kwamba kumbe daraja ya kwanza Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kutuletea ibada ya funga, lengo la kwanza lilikuwa ni nini? Kupata nini? Msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani mwa nafsi zetu ziwe zinamtambua Jalla Jalalu. Hilo la kwanza. Allahu Jalla Jalalu amesema la'allakum tattaqun, ili nyinyi muwe wacha Mungu, ili nyinyi muwe wacha Mungu. Hapa kitaalamu tunapata kitu kinaitwa attaqwa, tunapata jina linaitwa attaqwa, na kuna kitu kinaitwa almuttaqi, na kuna kitu kinaitwa fi'lul muttaqi. Hapa sasa ndo tuwe makini. Tunasema ucha Mungu, attaqwa, Ucha Mungu. Shekhe kaniambia nisipite sana katika sarfu na balagha, nitawavurugeni. Ngoja nisimame hapa hapa. Bamkwe wangu kaniambia nisiseme mambo mengine, niache ache kwanza fujo hiyo. Attaqwa, ndugu zangu, neno attaqwa ni ismu. Ucha Mungu ni nini? Ni jina. Usipeleke kwamba ucha Mungu ni kuswali. Hapa leo ndo nataka kulivua ili gamba unielewe. Attaqwa ni jina, tena jina lenyewe ni maksuru, tuache huko kwenye nahau. Ili ni jina. Tunaposema ucha Mungu tuna maana ni nini? Ni jina. Alafu mwenye jina hili ni nani? Maki kuna jina, wewe kabla hujazaliwa kuna jina lako. Ukizaliwa tu babako anakupa lile jina, eh? Baba anasema akiwa mwanamume huyu nitampa jina lake fulani, eh? Jina ishakuwa ni taaliki tayari, lipo jina. Mwenye jina ni nani? Ni mtu. Naeleweka vizuri, eh? Naeleweka vizuri, eh? Atakwa ni jina. Mwenye jina ni nani? Ni mtu. Mtu wenyewe ni wewe unaomuamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, ndo mwenye jina lako. Alafu kuna afaalu au fi'lul muttaqi, kuna kile kitendo cha yule mcha Mungu. Haiwezekani wewe ukawa unadumu na kufanya vitendo vya uchamungu hali ya kuwa lile jina lenyewe la uchamungu hujaambatana nalo. Haiwezekani wewe unafanya matendo ya uchamungu, unaswali, unafunga, unatoa zaka, lakini lile jina lenyewe la uchamungu hujaambatana nalo, wakati lile jina linakutaka wewe uambatane nalo, wewe hulitaki. Hebu twende katika maana ya takwa, tutakuwa sawa.
Wanawachuoni wametembea katika taarifu nyingi sana kulifafanua neno taqwa, lakini mimi nimemnukuu mwanawachuoni anaitwa Abdullah ibn Abdurrahman al-Bassam katika kitabu kinachoitwa Tawdihul Ahkam, sherehe ya Bulughul Maram, sikosei kama mjaladi wa 3 ule. Anasema hivi: at-taqwa hiya ar-raqibu ala tasarrufati al-abdi fi alaniyatihi wa sirri, faman waqarat at-taqwa fi qalbihi sanatuhu wa hafadhatuhu min al-muhlikati, wa amma idha ghabat at-taqwa fa inna an-nafsa al-ammaratu bis-su. Kidume huyu anatoa maana ya uchamungu, anasema hivi: at-taqwa, ili jina uchamungu maana yake arraqibu, maana yake ni ulinzi. Tunaposema uchamungu tunamaanisha ni Waislamu, mnanielewa vizuri hapo? Acheni kulala, kuweni makini sasa. Tunaposema uchamungu maana yake ni nini? Ni ulinzi. Ulinzi huu ala tasarrufati al-abdi fi alaniyatihi wa sirrihi, unatizama mibadiliko yake mwanadamu huyu mja ya siri na dhahiri, inatizama. Hata ukienda Kariakoo umekutana na msichana unampenda, ule ulinzi unakukataza hapana kufanya. Tumsalie Mtume Muhammad. Sio kuswali kwako adhuhuri eti ndio ucha Mungu. Lile jina limekuvaa katika mwili wako na katika moyo wako. Arraqibu amekushika, anakwambia acha kuzini, anakwambia acha kuongopa, anakwambia acha kusengenya. Ile ucha Mungu unao ndio unaitwa arraqibu. Kazi yake unatazama mibadiliko, harakati, movement zako la siri na dhahiri, siri na dhahiri. Ukiona mwanadamu we Muislamu una vitu hivyo, kuna jambo unataka kulifanya afu moyo unakataa, mshukuru Mwenyezi Mungu, wewe una ucha Mungu. Kama hauna hili, shekhe, ucha Mungu huna, hata uswali raka 800. Narudia, lengo ndo lipo hapa ya maudhui yetu. Ucha Mungu maana yake arraqibu ni ulinzi ambao unaokulinda wewe popote ulipo, popote ulipo. Ukirudi katika kitabu Al-Ifsahu Lugha mjaladi wa kwanza, nimemtizama mwanawachuoni yule anasema arraqibu lahu thalathatu huzuz. Neno raqibu lina daraja tatu. Unaposema kwamba ucha Mungu raqibu, ucha Mungu manake ni ulinzi. Mwanachuoni akasema arraqibu lahu thalathatu huzuz, kwamba ule ucha Mungu kumbe una daraja ngapi? Una watoto wangapi? Una nguzo ngapi? Ili wewe uisibike mcha Mungu ndani ya moyo wako uwe na vitu vingapi? Tusikilize vizuri hapa. Cha kwanza, mina rujuu, kutokulirudia kosa ulilolifanya ukajuta kwa Allah na ukasema mimi silifanyi tena mpaka naenda kwa Allah. Narudia, nguzo ya kwanza, ukijitaka kujisifu wewe mcha Mungu, kusema kwamba jambo hili nimelifanya na mimi sitaki tena nilifanye mpaka Allah ananichukua, basi wewe hiyo kiapo ulichokiweka wewe ni mcha Mungu. Nguzo ya pili, alghalidh, alghalidh, uzito. Ukiona jambo la maasi yalipo, lakini nafsi yako inakataa, inaona uzito kufanya, wewe mshukuru Mwenyezi Mungu na ucha Mungu. Tumsalie Mtume Muhammad. Jambo la tatu, alkhauf. Ukiona mimi kweli Mwafatuma ananipenda, lakini naogopa hivi nikidhini leo Mwenyezi Mungu ataenda kunifanya nini mimi, sintaadhibiwa mimi na Allah. Jua wewe una ucha Mungu. Kwa hiyo katika nafsi yako kuwe na vitu vitatu: min rujuin, kujuta kwamba sirudii kosa nililolifanya, au ghalidh, au kaona kuna uzito wa kufanya masia, au khaufi, au kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hizi nguzo tatu zinabidi zikae kwenye moyo wako. Ukiziona hizi zipo, basi wewe ndio unaitwa mcha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema la'allakum tattaqun, ili nyinyi nataka muwe wacha Mungu. Maana yake ndani ya saumu ametufundisha vitu vigani? Katufundisha kwanza kuona uzito wa kwenda kula mchana, kweli si kweli? Kuona uzito wa kwenda kumtafuta Fatuma, kweli si kweli? Tunakataa, tunakubali. Yani saumu kiujumla yake imeingia kwenye vitu hivi. Allah katukataza kitaalamu. Mkeo mwenyewe unamwacha mchana utaki. Yani Allah anakupa darasa la kujifundisha moyo wako ujikataze kufanya maasi. Kwa hiyo ili wewe uitwe ni mcha Mungu lazima uwe na vitu hivyo vitatu. Kwa hiyo kumbe ucha Mungu ni jina, sawa sawa eh? Jina lenyewe maanake ni ulinzi unaokulinda wewe popote utakapokuwa. Kwa hiyo ucha Mungu, sijidanganye kwamba mimi ni mcha Mungu kwa sababu ya kuswali sana. Ucha Mungu ni jina. Jina lenyewe lina nguzo ngapi? Tatu. Kwanza, kutorudia kufanya maasi kama ulifanya. Mbili, kuwa uzito wa kufanya maasi. Tatu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuogopa. Ukijiona kwenye nafsi hiyo yako wewe iko hivyo, basi mshukuru Mwenyezi Mungu na uombe Mwenyezi Mungu akuzidishie. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya saumu hii ya mwaka huu atengeneze mioyo yetu iwe na sifa hizi. Afu jambo la tatu, kuna kitendo cha mcha Mungu. Na mnanielewa vizuri eh? Vitendo vya mcha Mungu ndivyo hivi. Ukisikia Allahu Akbar, Allah, upo msikitini. Jamani, tutoeni sadaka, umetoa. Jamani, kuna kitu fulani mwenzetu anaumwa, umekwenda. Hivi ni vitendo, afaalul muttaqin, vitendo. Lakini ucha Mungu ni nini? Vaa gamba. Jamani, mnaelewa vizuri? Jifundishe kukataa. Na unapojifundisha kukataa, somo lenyewe Allah ndo kalileta Ramadhani. Hili ndio darasa la ucha Mungu. Ndio maana Mungu anasema nimekupeni mfunge ili muwe wacha Mungu. Ndio maana yake. Muwe na magamba ya kujizuia kuanzia mfungo mosi. Mtu tena uachane nayo uliokuwa nayo yale, uendelee hivi hivi ulivyo kama ulivyokuwa hivi sasa. Tuseme la ilaha illallah. Jamani, mnaelewa vizuri hapo eh? Mmeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu nini? Ulinzi. Ucha Mungu nini? Asha Fatuma nakuita bwana, mimi nimekupenda, I love you, mwambia kwa hali hiyo. Sasa kama una uwezo kusema kwa hali hiyo sitaki. Au sisi maimamu umeletwa mzigo milioni 5 msikitini, ukasema Waislamu jamani nimeletewa milioni 5. Ukasema kweli. Sio umesema bwana nimetoa 500,000, kule kuna milioni 4 na vile zimekaa ziko pembeni. Ucha Mungu pale hakuna. Sisi maimamu. Kwa hiyo ucha Mungu ni jina ambalo linamkamata mtu, ni sifa ya ukinga. Ile ndiyo kinga yetu, na Allah ndio maana akatuletea somo iwe kinga. Hii ni kinga yetu sisi kufunga. Tunapopata masomo mazuri kwenye funga, tutakuwa watu wazuri kuanzia mfungo mosi mpaka mwezi wa Ramadhani mwingine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye hilo. Hebu rudi kwa mfano wa kawaida, tutole mfano katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Piga mstari hapo. Hakika ya swala, mafuhumu eh? Hakika ya swala, tafsiri hiyo eh? Inamkataza mtu kufanya machafu na mabaya maovu. Sawa sawa eh? Naam, vizuri tu kwamba swala inamkataza mtu kuacha mabaya, sio eh? Sasa mbona bado watu tunaswali bado tunafanya mabaya?
Jibu mmelipata bado? Waislamu, nawauliza jibu hapo mmelipata bado? Mbona tunaswali hali ya kuwa tunafanya mabaya, wakati swala ile tunayoswali sisi ndio mwalimu wa kutukataza kufanya maovu, au sivyo? Mbona tunaswali bado tunafanya maovu? Kwa nini tunafanya maovu? Hatuna nini? Tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad, tumsalieni Mtume Muhammad. Shekhe kule kanielewa yule bwana, wa kwanza kujibu, hatuna ucha Mungu. Ulinzi hatuna, ulinzi hatuna Waislamu. Na ndiyo maana hata hii aya ukiitazama katika mafuhumu yake, katika anwaul maana kuna mafuhumu na almisdaq. Kuna kitu kinaitwa mafuhumu, maana ya kawaida hii niliyotafsiri, lakini kuna almisdaq. Almisdaq ni maana alkhariji, maana ambayo ipo nje ya ile mafuhumu. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema hivi, inna salata tanha, alafu akasema anil fahshai wal munkar. Hakusema minal fahshai wal munkar, hakuitumia min, ametumia an. Kwa nini aitumie an? An hii ni asli ya almujawaratu wal bu'd, kwamba kumbe swala tanha anil fahshai wal munkar, swala inamweka mbali mtu na maovu na mabaya, inamweka mbali mtu na maovu na mabaya ikiwa ana nini? Tumsaleni Mtume Muhammad. Bangu wameshanielewa, wewe umenielewa. Kumbe swala hii inakuweka mbali wewe ukiwa una nini? Ucha Mungu. Kama ule ucha Mungu hauna, haikuweki nini? Haikuweki mbali, utakuwa mbaya, utafanya haya, utafanya haya. Na ndiyo maana unaona leo mambo yanaenda ovyo kwenye jamii, kwa sababu hatujaambatana na huu ulinzi, hatuna hivi vitu. Ukiviona kama ni vya kawaida, na Waislamu wengi tumejipamba kwamba ucha Mungu ni huku kuingia msikitini kuswali sana, masunna kuswali sana, sijui ni. Na hivi ni kweli, inajulikana ni kweli. Mwezi ukiisha utaona tupo watano humu tunatafutana humu msikitini, bwana fulani yuko wapi bwana? Ah, yuko huko anafanya mambo yake. Kwa sababu gani? Mwezi wa Ramadhani huu hujajikataza kujituma, kujikataza, kujigea ule ulinzi, lazima moyo wangu uwe hivi, hujafanya hivyo. Na ndiyo maana unaona tunafeli katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo an ina maana sita katika lugha, lakini maana hii ina maana bud. Lakini budi hii haiwezi kukuweka mbali wewe, hii swala yako ikakufanyisha uwe mbali bila kama kuwa una ule unini cha Mungu, ulinzi ule una ulinzi ndio unakusaidia wewe ili uweze kufika katika hali kama hiyo ya ucha Mungu. Na tukirudi katika maneno mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Bado hajamaliza Allah, alladhina yuqimuna as-salata, alafu wa mimma razaqnahum, alafu ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humu almuflihun. Almuflihun, hao ndio wenye kufaulu. Ukisikia mtu amefaulu ana nini? Ukisikia mtu amefaulu ana nini? Ana ucha Mungu, ana ulinzi. Hata nikirudisha faida kidogo, ulinzi una thamani, na ndio maana hata leo ukiwa unaendesha gari, viongozi wetu wanakwambia ufanye nini unapotaka kuendesha gari? Si ufunge mkanda, ndio kinga ile, au sivyo? Hiyo ndio kinga yako. Anapoendesha mtu pikipiki bila afanye nini? Avae helmeti, ndio kinga yake ile, ndio ulinzi wake ule. Na wewe umekuwa Muislamu, kinga yako ni nini? Tumsalini Mtume Muhammad, ndio dira letu. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, nikupeni kisa kimoja cha faida, tuendelee kumalizia malizia mwisho mwisho. Anasema Dhannuni wakati alipokuwa Amemezwa na chewa yule samaki. Samaki chewa, eh? Dhannuni amemezwa na samaki anaitwa chewa. Yule chewa alipommeza Dhannuni aliondoka naye mpaka bahari ya saba. Chewa anafurahi, leo nimepata kitoweo cha maana. Abdullahi ibn Abasi akasema nudia, palinadiwa baada Dhannuni alipommeza bwana mkubwa yule kuondoka naye chini mpaka bahari ya saba. Palisemwa kuambiwa yule nani, yule samaki chewa aliambiwa. Aliambiwaje? Wewe chewa, hatujamfanya huyo Dhannuni ni chakula chako cha leo, ila tumemfanya tumbo lako wewe ndio liwe masjidan, iwe ndiyo kinga na ndiyo msikiti ambao wa kufanya yeye ibada. Usifurahie kwamba nimepata kitoweo. Tumetuma wewe umeze ili utumwadhibu huyu bwana akae kwenye tumbo lako wewe, lakini tumbo lako wewe ndiyo nini? Sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio iwe kinga asitafunwe na wanyama wengine waliopo humo katika bahari. Na ni kweli, baada bwana mkubwa yule alipokuwa mule ndani alikuwa anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu alimwambia yule chewa amteme Dhannuni wakati wal asri, wakati kama huu. Akasogea yule samaki ndio akamtema bijanibil bahari, Dhannuni akawa kama kitombo cha kimetoka leo kwenye yai, kipo ovyo ovyo. Na ndiyo maana alipotoka Dhannuni aliswali rakaa nne. Asili yake tunaswali sili salatu al-asri rakaa nne, kwa sababu aliswali Dhannuni kumshukuru Allah. Lakini sio mada yetu leo hiyo, sio mada yetu. Hapa tunatengeneza njia ya kuona namna gani tuishi na kinga. Waislamu, kinga yetu ni nini? Nini? Bas, hiyo ndo kinga yetu. Kama ucha Mungu hauna, utatwanga maji katika kinu. Utamheshimu imamu, imamu atakuheshimu wewe, mtoto atamheshimu mkubwa, mkubwa atamheshimu mtoto, kwa sababu wana nini? Wana kinga yao kwenye vifua vyao. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema attaqwa hahuna, ameonyesha ishara kwenye moyo wake, ucha Mungu upo hapa, yani upo kwenye moyo. Ndugu zangu, Malik ibn Dinar rahmatullahi alayhi anasema ittakhidhi taqwa tijarata taatika al-arbaha min bidaa, ufanye ucha Mungu ndiyo biashara yako Muislamu. Itakujia faida kutoka fi shatta almajalati, itakujia faida kutoka nyanja mbalimbali. Ufanye ucha Mungu ndiyo nini? Biashara yako. Zitakujia faida na wanunuzi kutoka sehemu mbalimbali kutokana na nini? Na biashara yako, ucha Mungu uliokuwa nao, utapata mafanikio. Kama ucha Mungu hauna, hutopata mafanikio. Kila siku taba, yule bwana mwizi tu, yule bwana hana lolote, yule bwana nini, kwa sababu kinga hauna ya kujilinda na yale maasi ya pembeni, utakuwa upo nayo karibu, unayavuta tu, unayachukua, kwa sababu ucha Mungu hauna. Kwa ndugu zangu, ucha Mungu ni jina, lakini maana yake ni ulinzi. Ulinzi huu unaishi kwenye moyo, na ndiyo maana Mtume Muhammadin Siku moja alifuatwa na bedui akauliza, ya Rasulullah, hebu niambie kama kweli wewe ni mtume wa Allah, nafsi inaishi wapi? Wewe si mtume wa Allah? Unajifanyia Muhammad ndio mtume wa Allah wa kweli, na nasikia watu wanakusifia, hebu niambie nafsi ipo wapi? Rejea katika kitabu kinaitwa Al-Khasaisul Kubra cha Imamu Suyuti, hadithi sahihi. Anamwambia, hebu niambie nafsi ipo wapi? Kuna mambo kama matatu au manne alimuuliza, nafsi ipo wapi, na kwa nini kuna kuwa na usiku na mchana, na kwa nini mwanamume ana siku nyingine mwanamke anazaa mtoto wa kiume, mtoto mwanamume mwingine mwanamke, kwa nini? Na Mtume Muhammadin alijibu yote, alijibu yote. La kwanza akamwambia, an-nafsu fi qalbi, nafsi ipo ndani ya moyo wa mwanadamu. Nafsi ipo wapi? Walqalbu muallaqu biniyati, na moyo ni ule ambaye ulotungikwa na mishipa ya damu, na moyo ni ule ambaye umetungikwa na mishipa ya damu, inapeleka mawasiliano. Fa idha halaka alqalbu inqata'a aluruq, umoyo ukisha nguvu basi mishipa ya damu inakufa, ndio nasikia fulani amekufa. Huyu ni Mtume Muhammadin. Kwa hiyo anasema nafsi ipo ndani ya moyo ni kitu gani? Ile jauhara, ule uwazi. Unajua nafsi ipo kama papai, eh? Nani moyo ipo kama papai, eh? Si tunajua hivyo. Ndani mule kuna ngozi ngumu, afu kuna jauhara hii, eh? Hii ndiyo jauhara ipo ndani ya moyo, ile ndio inaitwa nafsi. Moyo ni ule wa nje hapo ulikuwa kama damu. Kwa hiyo nafsi zetu zitengenezeke, lazima tukubali kuukaribisha uchamungu ndani ya nyoyo zetu. Kinanukuliwa, kinaenda kuwekwa sehemu maalum. Hata ukirudi yule malaika anaoandika mambo mema anaitwaje yule? Si anaitwa Raqibu? Eh? Raqibu ndio mlinzi anaulinda matendo yako wewe unayoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, nitoe shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana leo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, na nitoe shukurani za dhati kwa mashehe wangu, walimu zangu kwa kuniita mwanafunzi wao kuja kuzungumza na nyinyi. Mimi bado sijafikia kwenye ushehe. Sema hawa mashehe ndio wananiita mimi shehe, mimi bado ushehe, bado mwanafunzi kabisa. Lakini kama kuna lolote nimewakosea ndugu zangu, chochote katika ilmu nilichozungumza, au kuna lolote nimeliteza kwenye ndimi zangu, tusameheane. Tumefunga, eh? Tusameheane. Na ndio ucha Mungu wenyewe sasa uonekane hapa hapa. Tusameheane. Mimi ni mwanadamu, sijatakasika. Sawa sawa, eh? Kuna kukosea kusoma, kuna kukosea pene kwenye irabu, kuna kukosea kwenye mafuhumu. Huyu katafsiri vipi hapo? Hapo ilikuwa katika takhayurati ufanye hivi. Mimi sio, mimi ni mwanafunzi. Na hapa nyuma mnamuona kuna mwalimu wangu, hapa kuna mwalimu, huko kuna mwalimu. Ndio maana nalinga naongea hivi. Naomba ndugu zangu Waislamu tukubaliane na hili jambo la ucha Mungu, tuwe tayari hivi sasa kuuita ucha Mungu kwenye nyoyo zetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqudratihi wa izzatihi aweze kuturidhia na kutufikisha kule tunapopahitaji. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Mabwana, mbona wanyonge? Takbir. Mi sauti yangu hii kuna watu wameikodi kidogo, bado hawajarudisha. Kwa hiyo ya kwangu iwe ndogo, lakini za kwenu ziwe kubwa. Waislamu, mada ya mbele yetu ilikuwa ni uchamungu. Nini uchamungu? Na mwanzo nilisema hapa, inawezekana unafunga lakini kweli wewe ni mcha Mungu. Inawezekana vipindi vitano vya swala haukosekani humu ndani. Je, wewe ni mcha Mungu? Tujue Nini kitu cha Mungu? La'allakum tattaquna ni kitu gani? Ndiyo darasa letu la leo. Mwalimu fasaha sana alokuwa akitufundisha. Sidhani kama kuna mtu hajaelewa nini ucha Mungu. Ucha Mungu ni kinga. Ucha Mungu ni arraqibe. Mwalimu kasema ucha Mungu ile tattakuna ile lile ni jina. Yule mcha Mungu ni jina, lakini kikubwa unachotakiwa uwe nacho wewe wikaya, yule mlinzi mwenyewe anayekulinda wewe. Mungu amesema kwenye Qur'ani kule, idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wewe zunguka sharqan wa gharba, tembea, lakini kuliani na kushotoni una walinzi. Mmoja kazi yake kuandika kheri, mmoja kazi yake kuandika shari. Sasa wewe mwenyewe upambane, umzuie huyu wa shari huyu asiruhusu kalamu yake ifanye nini? Ndio cha Mungu. Bali linsanu ala nafsihi. Kwa tafsiri hii ya uchamungu, sie sote hapa kila mmoja akashajikagua akashajua kwamba mimi mcha Mungu au mimi mwehu tu. Yaani kila mmoja hapa kashajijua. Mara nyingi mimi huambia watu kuswali sio humu ndani, kuswali kule. Unajua kuna mtu anajua kuswali ni humu humu dua. Humu kazi yake nini? Iyyaka naabudu, dua hiyo. Ihdina siratal ladhina an'amta ghairil maghdubi alaihim wala nini hiyo. Kwa hiyo unaingia humu kumwambia Mungu, msaada wako mkubwa, mimi na uhitaji. Mungu nilinde, niongoze katika njia iliyonyoka. Mungu, mimi nisio katika wale uliowakasirikia. Sasa ili Mungu asikukasirikie kweli, ni baada ya kutoka nje ya kizingiti cha mlango. Usidhulumu, usiibe, usizini, usitapeli watu, usisengenye watu, mpaka magharibi inafika, unaingia tena huku ndani, iyyaka naabudu wa iyyaka, ndio ucha Mungu. Haiwezekani, haiwezekani saa 7 usiku ushaka katika ungo unaruka juu mashariki na magharibi, wenzako halali wanapata tabu na waelimisha, alafu saa 10:30, 11 kasoro ushaingia msikitini hapa, swala swala, hiyo shuka yako na sanda yako hiyo swala. Bwana, unaita watu tena, wewe umetoka wapi? Ara sisi tunafahamiana vizuri eh? Ndio darasa ya leo. Nini ucha Mungu? Ukijikuta wewe unageuka paka usiku, alfajiri uko msikitini, wewe muongo. Mtume Muhammad amesema, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirr fa inna albirra yahdi ila aljanna. Jilazimisheni kuwa wa kweli, kwa sababu ukiwa mkweli, manake ukweli humfanya mtu kuwa mwema, na wema siku zote umpeleka mtu wapi? Janna, peponi. Kwa hiyo usiingie tu msikitini ukahisi wewe tayari ushamaliza. Sio kweli. Umekuta chupa barabarani imekatika vibaya, basi hata kuiondoa unashindwa. Ukishindwa wewe sio mcha Mungu. Barabarani unamkuta mtoto analia, umuoni mtu yoyote, mtu mzima, unashindwa hata kumuuliza unalia nini? Basi nyamaza mwanangu, pole.
Ucha Mungu unakufanya wewe mtu mwema. Kwa hiyo tumejua leo kwamba kumbe ucha Mungu ni jina tu. Ndio sehemu ya kwanza. Jina la nani? Sio la Mungu, ni jina la kwako wewe. Tunakuhitaji mcha Mungu. Wa kul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, waambie watu wako hawa wafanye ya kweli, wamwabudu Mungu kweli. Wakifanya hivyo, fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu atayaona matendo yao kama kweli wanafanya kweli. Kwa hiyo kumbe kuitwa shekhe wa kata haitoshi. Yaani wewe shekhe wa kata ukavaa kanzu nzuri na kofia nzuri haitoshi kuwa wewe ni mcha Mungu, kwa sababu mcha Mungu sio mavazi. Ucha Mungu sio mavazi. Ucha Mungu sio cheo. Unaweza kuwa mufti na ukawa khabithi tu. Unaweza kuwa shekhe wa kata ukawa Firauni tu. Unaweza kuwa shekhe wa mkoa ukawa mchenzi tu. Yaani kadri itakavyokuwa, basi jiveshe vazi la ucha Mungu. Tamani kuitwa mcha Mungu. Ucha Mungu ni takhwifu lillah, ni ile hofu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo ucha Mungu, kuwa mkarimu, kuwa mwema, toa sadaka, simama usiku, wapendele watu mazuri, ishi vyema na watu. Huo ndio ucha Mungu. Unakukataza kumzini mke wa mtu, kumtongoza mke wa mtu. Lakini yuko mtu haoni tabu yeye, saa 10 panaadhiniwa, analitanguliza goma mahala. Bana, wewe tangulia hapo, kama kawaida yetu, mimi naswali hapo, nikitoka hapa nakuja hapo. Mabwana yapo hayo hayo. Tusemeni ukweli, si ndio sie sie? Yaani sio wale wale, bali ndio sie sie. Ndio sie sie. Tangulia akili yako. Mtu mmoja leo kuna aliwahi kusema siku moja kijiweni kwetu, bwana, unajua mimi nikaja na demu, nataka mpaka nimalize vipindi vyangu vya swala vyote mpaka Aisha nimalize ile, alafu ndio nikaona naye. Anasema hana hata shaka kabisa. Kwa hiyo dhuhuri nenda msikitini, la asri magharibi isha, ila saa akitoka isha ndo anakwenda sasa. Maana yake kashamaliza mpango wa nini? Wa kuswali. Ai, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmoja katika masiku akiwa katika darasa zake na sahaba zake, alionekana kainama. Alipoinuka akawatazama wale watu wake, kisha akawaambia, alhayau min aliman, haya aibu kutokana na imani. Ukiwa na haya ndiyo imani. Ukiwa na imani lazima uwe na haya. Masahaba wakamgeukia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, wama alhaya, ewe Mtume wa Mungu, ni ipi hiyo haya yenyewe? Inawezekana mie Muhammad napita mbele za akina mama karibu 50 nikajikwaa, ndio hiyo na kuwa mcha Mungu na kuwa na imani ya kweli? Akaambiwa la, an tahfadha ra'sun, kwa uchache haya. Tafsiri yake ukitaka kumzini mtu mwekee haya nani? Kweli mlango nimefunga, lakini je, Mwenyezi Mungu anioni? Mwekee aibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataka kumdhulumu mtu haki yake, mwekee haya nani? Mungu ananiona. Ittaqi da'wata almadhluma, iogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Mtume Muhammad katufundisha hivyo. Kwa hiyo yawezekana ukafunga kumbe haufungi, maanake unafunga ufutana unatapeli watu tu kutwa nzima. Ucha Mungu ni ulinzi, ulinzi ambao unakukataza wewe kumwasi nani? Ndio jibu fupi hilo.
Uchamungu ni ulinzi unaokukataza wewe, unaokulinda wewe, unakuzuia wewe kumuasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo uchamungu. Maswali matatu juu ya darasa yetu hii ya leo. Insha Allah tunaruhusu maswali matatu. Karibuni waumini. Haya, bismillah. Ngoja shekhe asimame ndo vizuri ili tufaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, hali yote shekhe, kama alivyosema hapo kwamba yeye ni mwanafunzi, mimi nasema Allah mlipe badala kwa yote na hivi vitu alivyotuletea, na sisi chekechea wapata kujifunza. Wala kuna mambo mazito kabla sijakwenda kwenye mada yangu, huyu bwana kuna vitu amevigusa kwenye nafsi ya moyo, sawa sawa, na vitu hivyo kujua hasa ucha Mungu ni nini, nilikuwa sijui kama jina, lakini nini maana yake? Hivyo vitu vitatu, kuyaacha yale tuliyoyafanya au niliyoyafanya, sawa sawa, na kutokuyaendea matendo mengine maasi, sawa sawa, lakini la tatu kwa hofu na Allah. Hivi vitu vitatu vizito sana ambavyo vimenigusa kwenye nini, ndio maana nisimame niazimie kuuliza swali kama mwanafunzi mdogo, alafu nashangaa tuonyeshe balao wamenipa umri kwa katibu wa msikiti huu, aliyakuwa mimi mwanafunzi sina sifa hiyo, bado ni mdogo sana, tena chekechea, sawa sawa. Kwa hiyo katika hapo hivyo vitu vitatu shekhe, mimi swali langu ni moja tu katika hayo. Naam shekhe, tupe njia, nini tufanye wanafunzi wako, vijana wako, au sisi ndio chekechea, tufanye nini, tupite wapi ili tupate daraja? Inawezekana tusifike katika hiyo 100%, basi hata kidogo tukapata ule uchochoro kidogo kwamba ucha Mungu natakiwa basi fanye hivi fanye hivi kidogo tu, inawezekana tusifungulie sana, lakini kidogo tukapata njia sawa ya kujua, ili tufanye haya basi tutapata daraja fulani. Kwa machache, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah na mimi siwezi kukuacha hivi hivi, utaniwia radhi mashehe, sawa. Na mimi kwa sababu nitoka 2000 sehemu, na mimi nipe 2000 yangu, sawa.
Ala,
Mashaallah taala, kwa shekhe hapa, inshallah.
tunza katika sunna Mtume, hamna tabu.
Eh bwana, naomba radhi lakini inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukinogera lazima ufanyeje? Utunze. Shekhe kauliza swali lake darasa kalielewa, lakini maana kuelewa darasa anajikuta yeye kama kazama, anatamani achomoke sasa. Umeelewa vizuri? Anatamani achomoke, afanye nini ili aweze kuchomoka? Ndio swali lake.
Naam, nikirudi katika asilia, tulisema ucha Mungu una nguzo ngapi? Ya kwanza kutorudia yale uliyoyafanya, sawa sawa, eh? Ya pili kuona uzito, sawa sawa, eh? Tatu kuwa na nini? Na hofu, sawa sawa, eh? Tukanukuu aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sawa sawa, eh? Tukasema yani ina maana albu'd, almujawaratu walbu'd. Tukasema kwamba ili uweze swala yako ikukataze mabaya uwe na vitu vingapi? Vitatu, sawa sawa. Shekhe sasa anataka natija. Katika fani ya mantiki tunasema natija baada talikatul kubra na talikatul sughra, baada ya kumfanya murabiti na muqaddamu na tali, alafu kuna kitu kinaitwa natija. Yani leo hutuba yetu tumezungumza kitu fulani, je, tufanye nini? Sivyo? Tumsalie Mtume Muhammad. Natija tutaipata ndani mwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaipata natija kwenye maneno haya haya ya Mwenyezi Mungu aliposema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mwishoni mwa aya hii, mwishoni mwa aya hii inasemaje? Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Sala Inamweka mbali mtu na masia, lakini akiwa na vitu vingapi vile tulisema? Lakini Allah mwishoni akasema wala dhikrullahi akbar, na kumtaja Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa zaidi sana linalomwezesha mtu kuweza kuyaacha hayo. Tumsalie Mtume Muhammad. Ili wewe uweze kufika, kaka yangu, ndugu yangu, kwenye hilo uloliuliza, weka muda nyumbani kwako kuanzia asubuhi na jioni, uwe una adhkari maalumu unazifanya kutengeza moyo wako. Tarudia, ili moyo wako utengenezeke sasa uwe mweupe. Unahitaji natija eh? Baada salati al-isha umerudi nyumbani, chukua tasbihi yako, fanya adhkari zako, uwe una muda wako maalum wa kumtaja nani? Jalla jalalu, atausafisha. Salatu alfajiri baada salati alfajiri, kuwa na muda wako, yani maisha yako yawe hivyo. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, hiyo hofu utakuwa nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kuongezea, Mungu amesema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mungu habadilishi watu mpaka watu wenyewe wakubali kufanya nini? Kubadilika. Kwa hiyo kwanza akili na kubali kubadilika, kubali. Na ndio maana ya Ramadhani kwamba watu wafanye nini? Wabadilike. Ikiwa umeweza kukaa mwezi mosi mpaka 30 hujamzini mtu, kumbe unaweza kukaa bila kuzini, basi badilika. Miezi ya kawaida acha kufanya nini? Acha kuzini. Umeogopa kumdhulumu mtu siku 30 hizi, basi miezi ya kawaida fanyaje? Ndio maana wengine wametafsiri la'allakum tattakuna, huenda ukaja kuwa mcha Mungu baada ya nini? Ya hii Ramadhani. Kwa hiyo tukubalini kubadilika ili Mwenyezi Mungu na yeye atutie ilhamu ya kubadilika kweli biidhnillah. Haya, swali la pili, Shekhe, kuna undo lishajibiwa? Naona kama umenyosha kidole. Haya, karibu.
Kabisa niungane na mjumbe aliyotangulia katika kushukuru darsa na uwepo wa shekhe katika kutuwezesha kunufaika na darsa hizi, darsa muhimu sana na sana na sana. Kwa sababu nilikuwa nimenyoosha mkono, sitoweza tu kurudi hivi hivi katika namna ifuatayo, kwa sababu darsa lilikuwa linazungumzia zaidi swala zima la uchamungu na tumepata faida. Definition ya uchamungu kwamba ni rakibu, ile hali ya kujizuia, hali ambayo inaambatana na vitu vitatu ambavyo vimekaririwa mara kwa mara bila kupoteza muda, nisingependa kuvirudia tena. Swali langu limejengewa na mjumbe aliyetangulia kupita, ambapo kumbe kiutaalamu zaidi inaitwa natija, kwa maana kwamba nini tufanye mpaka tuweze kufanyaje kufikia katika mazingira hayo. Manake nilikuwa na doubt question ambayo ilikuwa imbezi zaidi katika sehemu ambayo shekhe alituambia kwamba kuna afaalul muttaqi na neno attaqwa, yani kuna hali ya uchamungu na afaalul muttaqi na vitendo vya mchamungu. Kwa mfano vitendo vya mchamungu ni pale inaposikia tu Allahu akbar Allahu akbar, alitolea mfano huo. Sasa nikawa napata shida, kama sisi lengo tuwe wacha Mungu na sisi tunajiaminisha kuwa kwamba tukienda katika swala huko automatically tunaweza tuka attain that religious piety, yani ule ucha Mungu. Sasa nikawa nina swali, but mjumbe aliotangulia kusema hapo ameweza kutengenezea mazingira mazuri kwamba nilitakiwa niulize kwamba nini tufanye ili tuweze kuufikia huo ucha Mungu. Na mimi swali langu lilikuwa limebezi hapo hapo, lakini nina kipengele namba 2 cha swali, lakini swali hili nahofia kuuliza kutokana liko nje ya mada. Nasubiria tu pale ambapo tutaporuhusiwa tuulize maswali ambayo yapo nje ya mada, kama itatokea nafasi hiyo. Ni swala ambalo linatusumbua sana, tulikuwa tunapenda tupate faida yake.
Wewe uliza, alafu tulitazama hilo, baadaye tumeuliza kabisa.
Inshallah, baada ya kupewa ruhusa ya kuuliza swali namba 2, mimi swali langu lilikuwa liko nje ya mada, ni katika aina za swala ambazo hizi tunazoswali. Wengi tunajifundisha kupitia kusikiliza katika madarasa kama haya, na mimi ni mmoja wapo ambao nimenufaika sana katika kusikiliza. Nilishawahi kuisikia kuna swala inaitwa swalatul musafir, yani ambao swala ya mtu ambaye anasafiri. Katika nilivyokuwa nikisikia, Hukumu inamruhusu huyu mtu kupunguza swala, lakini pia kufanya combination ya swala. Yani maana yake kwamba kwa mfano adhuhuri na alasiri anaweza akaziswali kwa rakaa mbili mbili, at the same time anaweza akaziunganisha ni kwa wakati mmoja, yani akaanza alasiri kama ikiwa ni wakati wa alasiri, afa baadaye akaja kuswali na adhuhuri. Swali langu ni kwamba kipi ni kikomo au limitation ambayo inamwezesha huyu mtu tumuite kuwa anaruhusiwa au ana nafasi ya kuwa anaswali swala ya msafiri? Mathalan, kuna watu wanafanya kazi zao, yani kwa mfano wale sisi madereva malori, kila siku sisi ni wasafiri. Je, maisha yangu yote yatakuwa yananiruhusu mimi kupunguza swala? Yani kwa mfano kama leo nimetokea hapa Dar es Salaam, napeleka mzigo Dodoma, natakiwa njiani ni swali, napunguza swala, lakini ndio maisha yangu yote. Je, nitaruhusiwa muda wangu wote mimi katika hali hiyo ya kupunguza swala? Kipengele A. Lakini kipengele B ni katika kujua limitation. Wakati gani sasa mimi nitajulikana kwamba sio sasa msafiri? Yani maana yake kwa mfano nimetoka hapa nimeenda kusoma labda Zanzibar. Nimetoka hapa kwenda kusoma Zanzibar. Kule nimeenda katika hali ambayo inaruhusu kidini kupunguza hizo, yani kufanya hizo combination ya swala, yani kuwa swalatul musafiri kuitekeleza vile vilivyo. Je, baada ya siku 5 au mwezi mmoja au kwa muda gani ambao mimi sasa itabidi nionekane mukimu, yani ni mkazi mji wa hilo eneo? Ni kitu ambacho mimi kwa sababu huwa napendelea mara kwa mara kusafiri, huwa kinanisumbua sana, kinanipa shida. Kwa hiyo kupitia hili jamvi la Ramadhani naomba nipate hiyo faida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam. Sikia liko nje ya mada, lakini pia ni swali zuri sana, ni swali zuri sana. Kabla hatujajibu lile, je, kuna mwingine mwenye swali ambalo liko ndani ya mada? Haya, bismillah. Sheikh Kambango usili. Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, ukiona watu wametulia manake majambo yametuingia kichwani. Kwanza tunasema tunakushukuru Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. La pili, Shehe Wakata, sisi tuliokaa humu manake tumekubali na tumeitika wito wa kusema kwamba leo tutakuwa na jamvi la Ramadhani katika msikiti huu wa Mkongo. Tuombe mwakani Mungu akipenda na sisi turushwe kama alivyorushwa pale Bakhresa. Tunaweza, ila naomba mtuambie mapema. We Shehe Wakata lichukue hili, fanyia utafiti kurusha hiyo ZBC inakuwa gharama yake shilingi ngapi, utugee kwa wakati, na sisi nataka turushwe, kwa sababu tumekaa watu wengi alhamdulillah. Wanaorusha wengine hata sio wengi kama hivi, tunaona huko kidogo wanarusha, sisi tupo wengi humu. Kwa hiyo tunakuomba Shehe Wakata lichukue hilo, ulifanyie kazi, utugee taarifa mwakani Mungu akipenda, basi hata donation tufanye na sisi turushwe kwenye ZBC. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
mwalimu pale yeye anakusudia swala ile ya msafiri, kila siku yeye yuko safarini tu. Je, ndo apunguze kila siku au kuna mfumo maalum katika sheria? Bwana, miezi 6 punguza, miezi 6 kamilisha. Anataka kujua mwalimu, sawa eh? Lakini pia swali la pili la uwenyeji lile, nafikiri kitu kama hicho, ni msafiri kule anapokwenda kule, ili awe mgeni kweli atekeleze ibada ya usafiri ile ni siku ngapi? Shekhe, ndio hivyo eh? Haya, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Swali la kwanza kwamba yeye kila siku bwana mkubwa huyu yuko safarini, na ni kweli na mabwana shughuli zao kidogo ndefu, hasa madereva wa malori haya, na waona kweli. Niseme kitu kimoja tu kwamba sheria ya dini haimuonei mtu. Unaposikia sheria haikuonei wewe. Unapoambiwa kwamba upunguze, unapoambiwa upunguze, ushaama kwenye ule mlango wa kawaida, umehamia kwenye mlango unaitwa mlango adharura. Unapoambiwa punguza raka nne uswali hizi mbili, wewe umeingia kwenye mimbabi dharura, haupo kwenye mlango wa kawaida kama sisi hapa tunaswali raka nne.
Kwa hiyo ule mwenendo wako wewe kutokana na matukio yote unayoenda nayo, wewe kazi yako na swali raka hizi ni vile vile upo kwenye dharura. Kama unapoona leo mfano umesafiri, umefika sehemu ukakuta chakula hakuna, umemkuta bwana nguruwe yupo mbele yako na panga unalo, unaweza kumkata nyama ukachoma ukala. Dharura inakuruhusu fanya nini? Lakini nguruwe si haramu, ni haramu yule. Lakini fa initura ghaira bain fala ithma alayhi, ikiwa wamepata dharura hao waumini, hakuna ubaya kwao wala madhambi kuyafanya badala. Umeelewa vizuri hapo? Lakini swali jawabu lako la pili, ili jibu lako la pili kwamba kuna umesafiri kwamba yani wiki ngapi au siku ngapi nijulikana mimi ni mukimu, sivyo? Siku ngapi au wiki ngapi nikutikana niwe mimi ni mkimu wa kazi wa mkazi wa mji. Kusema kweli hili sijalitizama kwenye sheria bado, hili siwezi kukujibu. Umeelewa shekhe? Sijapata zile idadi za kujua wiki ngapi au miezi mingapi au miaka mingapi wewe unatakiwa ukifika Zanzibar, sema unaenda Zanzibar, unaenda kusoma. Mimi shekhe, hili siwezi kukujibu, sijalifahamu vizuri, sijalifuatilia, siwezi kuogopa, wallahu aalam. Si nikalitizame tena nitakuja kukwambia, lakini kwa sasa hivi hapa sitaki kuogopa kujifahamisha sana, mimi mwanafunzi mpaka nikaliangalia kwenye vitabu nitakuja kukwambia, wallahu aalam.
Takbir. Siri ya elimu ndio iko hivyo, siri ya elimu ndio iko hivyo. Si unafahamu vizuri eh? Lakini bahati nzuri hii itabu yenyewe hii nayo pia imejaajaa kidogo. Naona bwana Sheikh Abdallah, nataka nikupe maiki uliseme hili. Tamani kama mimi nijibu, lakini nataka ujibu wewe. Nataka ujibu wewe Sheikh.
الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وبارك وسلم.